Namshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama na tumefika hapa Bukoba. Mapokezi ni makubwa. Watu wa Yanga wanaipenda timu yao na leo tunaona hapa wameacha shughuli zao, wamekuja kwa ajili ya kuipokea timu yao. Sisi kwetu Bukoba ni nyumbani, tunakuja hapa kwa ajili ya kuja kuwafurahisha wanachama na mashabiki wetu. Lakini kikosi pia kimesafiri kamili. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajasafiri kutokana na maumivu, lakini wale wote ambao mnataka kuwaona mtaweza kuwaona. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuleta furaha kwa wana Yanga. Mungu akijalia, kesho kutwa tutakuwa mchezo wetu wa kwanza. Malengo yetu ni ligi pia, hayo ya ngao ya hisani. Tumewafurahisha mashabiki, lakini haituzuii sisi kuendelea kuiandaa timu yetu. Ndio maana tumewahi mapema hapa kuja kuandaa mazingira kwa ajili ya mazingira ya hewa, hali ya hewa kwa wachezaji, lakini pia kucheza kwenye uwanja ambao ni artificial, kitu ambacho tumekuwa tukitrain kwenye natural muda mrefu. Kwa hivyo ligi ndio muhimu sana kwetu na inshallah kesho kutwa tutaanza kukusanya pointi zetu. Kiongozi, mchezaji, mshabiki wa Yanga, hamu yake ni ubingwa. Haijawahi kuwa Yanga inashiriki tournament yote isiyokuwa na malengo ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni kutoe shaka, jitihada za viongozi wote ni kwamba timu lazima ichukue ubingwa, na huwezi kuwa sehemu ya Yanga kama unafikiria umekwenda kusindikiza wenzako. Kwa hiyo jukumu letu si kama viongozi kuhakikisha timu inaleta ubingwa. Hilo ndio jukumu letu. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama na tumefika hapa Bukoba. Mapokezi ni makubwa. Watu wa Yanga wanaipenda timu yao na leo tunaona hapa wameacha shughuli zao, wamekuja kwa ajili ya kuipokea timu yao. Sisi kwetu Bukoba ni nyumbani, tunakuja hapa kwa ajili ya kuja kuwafurahisha wanachama na mashabiki wetu. Lakini kikosi pia kimesafiri kamili. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajasafiri kutokana na maumivu, lakini wale wote ambao mnataka kuwaona mtaweza kuwaona. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuleta furaha kwa wana Yanga. Mungu akijalia, kesho kutwa tutakuwa mchezo wetu wa kwanza. Malengo yetu ni ligi pia, hayo ya ngao ya hisani. Tumewafurahisha mashabiki, lakini haituzuii sisi kuendelea kuiandaa timu yetu. Ndio maana tumewahi mapema hapa kuja kuandaa mazingira kwa ajili ya mazingira ya hewa, hali ya hewa kwa wachezaji, lakini pia kucheza kwenye uwanja ambao ni artificial, kitu ambacho tumekuwa tukitrain kwenye natural muda mrefu. Kwa hivyo ligi ndio muhimu sana kwetu na inshallah kesho kutwa tutaanza kukusanya pointi zetu. Kiongozi, mchezaji, mshabiki wa Yanga, hamu yake ni ubingwa. Haijawahi kuwa Yanga inashiriki tournament yote isiyokuwa na malengo ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni kutoe shaka, jitihada za viongozi wote ni kwamba timu lazima ichukue ubingwa, na huwezi kuwa sehemu ya Yanga kama unafikiria umekwenda kusindikiza wenzako. Kwa hiyo jukumu letu si kama viongozi kuhakikisha timu inaleta ubingwa. Hilo ndio jukumu letu.
Kwa kama yeye akibaki, maanake nyuma inakuwa kama ni back 3, lakini kuna mmoja amesogea juu katika ile back 4 ambaye ni Shaban Juma. Kwa Shaban Juma kama yeye anakuwa anasogea, yule winga wa kwake yeye inabidi awe anaingia ndani kama midfield. Kwa Shaban Juma ana act kama winga, alafu yule winga wake anakuwa anaingia ndani kama namba 10, wakati nyuma mmekaa back 3, huku full back wako hajaondoka. Kwa hiyo tunaita shape ambayo ni asymmetric, kwamba haijafanana. Full back mmoja kaenda mwingine kabaki. Ili kufanana ni full back wote wanaenda, hiyo ni symmetric. Kwa mmoja akibaki ni asymmetric, mmoja anabaki mwingine anaenda. Kwa inawezekana kwamba okay, upande ule Juma wewe dominate peke yako, alafu winga ingie ndani. Upande huu tutacheza ile natural kawaida tu, wewe labda Adeyum umebaki. Now anaweza akabaki kucheza kama kwenye back 3. Kwa nini situmie ma natural center back ambao atacheza back 3 kama labda Bakari, Bangala pamoja na Diki.
Na Jobu.
Na Diki wale wawe back 3, then una ma wing back wako. Sijajua kuhusu David Bryson mpaka saizi, yani hali yake iko vipi, kwa sababu naamini kama attacking fullback David Bryson kiwango alichokionyesha KMC anaweza sana kuattack.
Yeah, iko vizuri.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho yani si rahisi, lakini ndio maana ya kocha itabidi akifanyia kazi uwanja wa mazoezi, atataka shape ya namna gani ili kupata matokeo chanya siku ya tarehe 25. Wachezaji ambao wanao, sijasikia ripoti yoyote labda mchezaji ambaye ni majeruhi. Kwa wachezaji ambao wanao itabidi atafute system sahihi ya kukidhi wale wachezaji, kwa sababu huwa tunasema wachezaji ndio wanatengeneza muundo, players make system. Kwa aina ya wachezaji uliokuwa nao ndio atakutengenezea muundo sahihi uwanjani, unaenda kutumia aina gani ya mfumo. Of course principles zinabaki vile vile, kwamba unataka kushambulia kupitia kati, kupitia pembeni, ama utacheza possession football, counter attack ama defensive football, wewe unavyohitaji, hiyo itakuwa ni misingi yako. Lakini aina ya shape uwanjani na wachezaji utakaowatumia inategemea na zile drills ambazo wanazifanya uwanja wa mazoezi, nani na nani ambayo yuko tayari kufanya kile ambacho anakihitaji. Wachezaji so far sasa hivi anao, mimi nategemea labda Khalid Aucho kwa kile ambacho amekiona kwenye midfield, unatarajia labda anaweza akapata nafasi kwa kikosi cha kwanza.
Mbele sijaona Makambo akifanya vibaya sana katika zile mechi mbili nilizomshuhudia ya Zanaco pamoja na Rivers ambao walicheza hapa Dar es Salaam, of course ya marudiano sikuiangalia. Kwa jinsi Makambo anavyocheza nafikiri anampa matumaini makubwa sana Nabi, na ataamua labda kwenda na washambuliaji wawili. Ukienda washambuliaji wawili una option mbili, either ya labda ya flat 442 washambuliaji wawili mbele, ama ikawa 442 ambayo yenye shape ya diamond, kwamba una viungo tayari Aucho yupo. Inawezekana Mukoko ukamtumia kama box to box, kwamba wewe sogea, Aucho akasiti kwenye base ya midfield, upande mwingine labda ukawa maybe na Feitoto, alafu kwenye ile tip ya diamond pale juu nyuma ya mastriker wawili ukamtumia Saido, kitu ambacho labda mimi nafikiria combination ya Saido, Fei, Mukoko pamoja na Aucho, wale wanne wakatengeneza shape ya diamond katikati, alafu mbele una mastriker wawili Mayele pamoja
Makamu.
na Makambo. Kwa anao viungo wa kujaribu shape mbili tatu tofauti.
Kwa hiyo Yanga ina watu.
Yeah. Yanga ina watu na mwalimu hapa Joseph Kanakamfumu anatukumbusha kwamba Mukoko alipata adhabu katika mchezo ule wa FA, pengine atakosekana katika mechi
Yes.
Na Morrison pia.
pamoja na Bernard Morrison watakosekana.
Yeah.
Kwa hiyo katika kile ambacho ulikuwa unakichambua hapo kidogo uliweka taswira kuhusiana na Aucho.
Yeah, inawezekana, yeah, akikosekana labda Mukoko sababu Zawadi si bado yupo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hata katika hiyo shape ambayo ya diamond katikati, yani inavyotengenezwa kwamba Saido akawa katika ile tipu ya diamond juu yao, nyuma mastriker wawili, then upande wa kushoto na kulia ni Fei na Zawadi, nyuma yao Khalid Aucho. It depends. Au kama atamsogeza Bangala acheze kwenye defensive midfielder, afu Aucho akawa na Fei, juu ya Fei na Aucho kuna Saido, nao pia ni possible kwa sababu Diki yupo na Bakari ambao wanaweza wakacheza kwenye center back, ama hata hiyo back 3 ukawa na ma wing back wawili. Kwa hiyo ni possible, ni yeye mwenyewe Nabi ni kuangalia jinsi gani atazuia magoli asiingie, kwa sababu kwa nini anapoteza mechi za mpira wa miguu? Maana yake amefunga magoli machache kuliko mpinzani wake. Kocha kwanza, kama nimefunga magoli machache kuliko mpinzani wangu, kocha kwanza ni kuzuia yale magoli, afu nione mimi goli nitakalofunga litanisaidia. Kwa cha kwanza inabidi angalie jinsi gani ya kupata clean sheet kwanza, nizuie yale magoli, then baada ya hapo ataangalia jinsi gani ya kwenda mbele. Kuna muda unataja mifumo alafu mtu kichwani haraka haraka inamjia au huo mfumo ni wa kujilinda sana. Unaweza mtu ukamtajia 5-3-2 akasema 5-3-2, maana yake tano mabeki wa tano, huo mfumo wa kujilinda. Hapana, 5-3-2 inaweza ikawa attacking system, ni jinsi gani tu wachezaji unaowatumia na jinsi wewe unavyotaka timu icheze.
Sawa.
Kwa it's up to Nabi, mpira uko kwenye mahakama yake.
Ni kweli.
Sawa, tuwamulike sasa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya, tuamulike wekundu wa Msimbazi Simba, na tumefanya jitihada za dhati hapa.
Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kuanza ligi na tunaenda kuanza msimu tukiwa na kikosi chote na wachezaji wote. Kwa hiyo utaangalia jinsi gani walimu watakuwa na uwanda mpana wa kuchagua wachezaji wa kuweza kuwatumia ili kuweza kuhakikisha anawapa furaha wana Simba.
Haya, Abasi Ali, mratibu wa wekundu wa Msimbazi Simba, kijinasibu hapo kwamba.